Bwana, kubwa zaidi ni swala la wekundu wa Msimbazi, kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye juzi ameonekana akizungumza mambo mengi ambayo yapo kwa upande wake baina ya klabu ambayo alikuwa akifanyia kazi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mbele yako naye ndugu yake wa damu, naweza kusema kitu kama hivyo, Alberto Simba, tuzungumze naye. Bro Alberto, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Kama kawaida.
Mungu anasaidia.
Wanakwambia maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Juma Ramadhani Mgunda, lakini juzi amethibitisha ya kwamba yeye na Simba wana mipango ya ndani zaidi ndani ya Simba.
Kama nilivyokuambia toka mwanzo, Juma Mgunda ni kocha mkubwa sana. Simba hatuwezi kumwacha kienyeji Juma Mgunda. Benchi la ufundi limeenea kwa sababu Robertino ana watu wake nafikiri ambao kawaleta pale. Lakini ukiangalia historia ya Mgunda ni kocha mkubwa sana. Kwa hiyo hata Simba kumwacha ilikuwa haiwezekani. Ndio maana Simba wamempa nafasi kubwa sasa hivi kwamba kuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu zote kuanzia za under 20 wanawake, si kubwa hii timu kubwa, under 17 zote. Yaani Mgunda sasa atakuwa anasimamia kuangalia jinsi gani maendeleo ya timu ya kwa ujumla wa Simba inaenda iwe sawa. Kwa hiyo kwa Mgunda kuwepo pale na jinsi alivyoongea iko sawa. Na hata mimi nilikuwa sidhani kwamba Simba wanaweza kumtoa Mgunda kwa kipindi hiki. Mgunda ni kocha mkubwa. Kwa hiyo lazima tuwe naye kwa kipindi kirefu kwa sababu ana mambo mengi ambayo hajayafanya. Ukichukulia Tanzania makocha wazao wanakuwa kama vile wanachukulia kama kitu fulani, lakini kwangu mimi namuona Mgunda kama ni kocha mkubwa sana. Kwa nafasi aliyopata ngoja tumuone kitu atachokifanya katika Simba.
Unadhani kwa nini Simba hatoi taarifa ya Juma Ramadhani Mgunda kuhamishwa kwenye kitengo kingine? Tumeona kina Suleiman Matola taarifa zilitoka, lakini pia kwenye benchi la ufundi walioondolewa tunaona taarifa zao. Kwa nini ya Juma Mgunda haikuelezwa kwamba bwana, tunakutoa hapa tunakuhamishia hapa?
Mkubwa mkubwa tu. Unajua kuna taarifa ambazo zinatolewa kwa watu ili mjue, lakini kwa taarifa za Mgunda, Mgunda ni kocha mkubwa sana. Kwa hiyo Mgunda yeye yupo. Na viongozi baada ya muda watatu, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi. Sasa hivi Simba tunaandaa masuala ya Simba Day tarehe 6. Tuna vitu vikubwa ambavyo Simba watakavyofanya. Kwa hiyo swala la Mgunda kwa sababu yupo, nafikiri tarehe 6 hiyo kwenye Simba Day ndio watu watapewa official, wanapotambulishwa watu na nafikiri wataambiwa Mgunda yuko sehemu gani, nani yuko wapi, nani yuko wapi. Kwa hiyo tarehe 6 wala sio wasiwasi. Viongozi wanajua swala wanachokifanya. Kwa tarehe 6 mtapata habari zote. Kuhusu Mgunda, kuhusu Simba, kuhusu wachezaji, kuhusu timu, vitu vyote kwenye timu mtavipata.
Kuna vya ndani vinazungumzwa.
Vitu gani vya ndani?
Leo kama katolewa kiujanja pale.
Hawezi kutoka ujanja. Mgunda ni mtu mkubwa sana mzee. Simba mambo kienyeji. Simba anafanya vitu kwenye mistari. Umeona? Kwa hiyo ikitokea la kutokea utapata taarifa. Wala sio na wasiwasi. Lakini kwa sasa hivi Mgunda bado yuko Simba. Mgunda bado yuko Simba. Ni mzee wetu yuko pale Mgunda, mzee boli tembea ikatulia pale. Anaangalia sasa mambo yanaendaje, lakini Mgunda hawezi kuondoka Simba.
Bwana, elezwa kama kulikuwa na aibu aibu fulani kwamba huyu mzee alifanikisha Simba msimu ujao kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna aibu aibu fulani ya mzee kuondolewa ndani ya Simba. Kwa hiyo watu wakaona ifiche fiche kwa staili hiyo ya kwamba apewe vijana, soka la vijana, lakini pia soka la wanawake kule. Mbona waifiche kwa staili hiyo, wasimuondoe vile ambavyo wengi wangetaharuki na kuwaje mnamtoa kocha ambaye aliwafikisha kwenye mafanikio. Inazungumzwa hivyo.
Wewe habari za kutoa Mgunda umezipata wapi? Wewe umezipata wapi?
Hizo ni za ndani.
Hamna cha ndani, hizo ni stories za mtaani za kwenye ma Insta, kwenye ma Facebook, za vijiweni, watu wanaamua kuongea tu wanachokijua.
Lakini pia tunaishi
Lakini sawa, tusikatae tunaishi kwenye mitandao. Lakini sasa mitandao unaipata je, ni mitandao sahihi? Mitandao sahihi ipate kwenye Simba. Ndio maana kuna Simba app. Yaani habari zote Simba app unazipata pale. Lakini habari zingine unazosikia si kwenye Instagram mtu kasema nani, si kaongea nani, si mchambuzi gani, si nani kaongea. Inakuwa gari story tu. Lakini mwisho wa siku habari kamili.
Lakini Simba lakini bro Albert ni kwamba Simba kuna watu. Umeona?
Ndio.
Lakini sio kama kila habari ambayo unaiona ipo ndani ya Simba itakuwa ni ngumu kuvuja nje. Kuna vitu ambavyo vinavuja tunavisikia sisi.
Yaani iko hivi, masuala ya Simba
Kuna vingine klabu inaweka siri, lakini vinavuja sisi tunavipata.
sikatai.
Na ndio maana sisi tukwambia kwamba sisi wazee wa vilivyo chini ya kapeti.
Sikatai. Siri vya carpet ziko hizo story za chini ya carpet ziko nyingi sana Bongo. Yaani utazipata nyingi sana, kila mtu anaweza katoa story yake. Hata mimi naweza kupa story kwamba chini ya carpet. Na ukaiandaa nikaitengeneza ikaonekana kweli, lakini sio kweli. Lakini swala la Mgunda au swala la timu la Simba utazipata Simba app. Pa utazipata. Na bana, lakini story zingine zote unazisikia hizi story za mtaani. Kama mimi naweza nikajenga hoja yangu tu hapa na wewe kwa sababu tunafanya interview.
Kwani swala kama kuna tatizo labda na mchezaji fulani labda yale matatizo yalikuwa yamkuta Mkude, Jonas Mkude. Si basi kwa muda mwingine hawaweki wazi, tulikuwa tunasikia anaenda Bata kidimbwi wapi, wanaweza wakaweka wazi vile. Kuna vitu ambavyo vinakuwa ni siri,
Wewe unafikiri Mkude ni mchezaji mbaya? Mkude ni mchezaji mbaya? Mkude bonge la mchezaji. Mimi mpaka leo namwamini Mkude.
lakini zile habari za kwamba
Lakini Mkude katoka Simba kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja.
ndio hivyo tunazungumza,
Ushaelewa? Lakini ni vitu ambavyo vipo. Unajua Simba tumekaa naye Mkude miaka mingi. Unajua hata wewe mwanao unakaa naye, unakaa naye, unamlea, unamlea, unamvumilia, unamvumilia, mwisho wa siku baba na huwa anachoka.
lakini siri zilikuwa zinavuja tunazipata.
Lakini kuvuja sio sasa, sio kwambie wewe yule ni mwanao. Huwezi kumtangazia vibaya mwanao. Yaani baba au mzazi hawezi kumtangazia vibaya mwanae.
Sasa ndio yale
Lazima uwe naye. Unakwenda naye, una mwisho wa siku unaona jamani mimi bana kauli sasa kuna ndio zile kauli zinakuja sasa. Asiyefunzwa na wazazi wake si nani atafunzwa na ulimwengu.
sasa zile zilizokuwa
Kwa hiyo Mkude sasa Simba tumefika kipindi sasa Mkude tumeona bana basi. Lakini Mkude sio mchezaji mbaya.
okay, sasa zile ambazo zilikuwa zinavuja kipindi cha Mkude ndio hivi ambazo zinaanza kuvuja kipindi cha Mgunda ambapo tunazisikia.
Mgunda sasa Mgunda si yupo Simba? Si mseka pa mkurugenzi wa Simba.
Akatolewa kiujanja afu kawekwa
Sio Mgunda kutolewa Simba ni kwa sababu yupo kocha Robertinho ambaye safari ambaye ndo anaanza kazi rasmi na Simba akiwa na benchi lake la ufundi full. Kaomba nafasi hiyo kapewa. Ndio maana Simba mkuu Mgunda hawajamtoa. Mgunda wabidi wampe mkurugenzi wa ufundi wa timu zote akiangalia jinsi gani mwenendo wa timu zote zinavyokwenda. Bado tuko naye Mgunda.
Wanakwambia Robertinho amepewa mtego. Na ndio maana Mgunda hajatolewa moja kwa moja. Yaani kategwa kama bwana ukizingua Guardiola mnene anarudi.
Sio kupewa mtego, kusema kwamba mtego hapana. Yeye Robertinho anajua kwamba timu Simba ni timu kubwa sana. Na akaona challenge ya msimu ulioisha. Mashabiki wa Simba wanataka nini lakini nini kimepatikana? Yaani tumefeli kupata kombe hata moja. Naye kaona sisi pressure ya mashabiki na viongozi ilivyokuwa. Na ndio maana umeona sasa hivi usajili ufanya safari Simba usajili mkubwa sana. Sio usajili mdogo. Kwa hiyo sasa Robertinho naye anatakiwa akae akijua kwamba timu aliyotaka, wachezaji aliotaka wote kawapata. Tunachotaka sisi mashabiki na wapenzi na viongozi tunataka ubingwa ambao tumeupoteza.
Kocha Mgunda kutolewa katika nafasi katika benchi la ufundi, kocha msaidizi, na kupewa kitengo chingine ndani ya Simba. Unahisi inastahili kwa CV ambayo yuko nao Juma Mgunda, mwenye leseni kubwa ya kafu katika ukocha?
Inastahili kwa timu anayokwenda, anayefanyia kazi. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo nafikiri ni sahihi. Pamoja kwamba Juma Mgunda ni bonge la kocha. Lakini Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo kwa Juma Mgunda kupewa nafasi ya ukurugenzi kwa Simba, kwa timu kama Simba, sio timu zingine za kuungaunga. Timu kama Simba ni sawa kwa sababu Simba bado anampa heshima yake, heshima kubwa sana Mgunda kwa alichokifanya. Tunampa nafasi kubwa, tunampa heshima kubwa sana. Kwa hiyo na tunajua kitu atatuongezea kitu kingine kikubwa. Kwa mimi naona ni sawa. Acha atulie kwanza, angalie. Angalie usalama wa timu. Kwa hiyo lolote litakalotokea, yeye yuko pale.